Yes, bado tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Beka Flevour aliyehit kupitia Yamoto Band hivi karibuni amemake headlines kinoma kule Instagram kwenye mtandao maarufu wa kijamii baada ya kutoa matusi makali sana kwa mtu ambaye alicomment akidai kwamba mpenzi wake, azini mpenzi wake Beka Flevour anayefahamika kama Happy anatoka kimapenzi na wanaume zaidi ya mmoja. Da bana, hata kama ingekuwa ni wewe umeambiwa baby wako mpenzi wako anatoka na watu anafanya labda mapenzi na wanaume zaidi ya mmoja, mwenyewe utashtuka, you be like damn man, what's up? So of course jambo hili lilimkera Beka Flevour na akatoa matusi makali sana kupitia Instagram, kitu ambacho of course kilishtua watu kizingatia kwamba huyu ni mtu maarufu na angeweza kuhandle hii situation in a different way. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tumezungumza naye.
Msanii ni kioo cha jamii, lakini wakati mwingine mtu unashindwa kuvumilia. Kuna watu wameumbwa kwa ajili ya kutibu watu tu mioyo yao. Watu wapo watu wao. Kwa hiyo kweli nilitukana. Umeona eh? Na watu wamenifuata sana nini, lakini nilishindwa kwa sababu mtu anakuchokonoa mpaka yani anafika mwisho kabisa. Lakini baadaye mwenyewe ndio maana nilishangaa hata watu mionaje, kwa sababu baada ya kujibu hata sekunde 3 hazijafika nikafuta mwenyewe nimejishua, lakini watu washaichukua. Kumbe kuna watu wanatafuta sana vitu kama hivyo. Na naamini wanakuwa yani huyo aliyosababisha ile ionekane ni yeye mwenyewe ambaye alikomenti ujinga kwenye ile picha. Umeona? Kwa hiyo inawezekana ametumwa kwa akaamua comment, alijua nikijibu tu anaichukua pale pale afu alichokitaka kafanikiwa. Kwa hiyo mimi hata siangalii hivyo vitu. Nilitukana kweli na nishafuta, lakini nilowakwaza nisamehe tu. Mimi sio muongeaji afu mimi sio mtu wa kutukana. Unajua sina issue za kutukana. Lakini mpaka nimefikia kuongea mambo yale imenikereketa. Nashukuru mwenyewe ni muelewa afu mtu ambaye anajielewa, ndio maana mimi nampenda sana na ananipenda najua. Baada ya kuona hii kitu mwenyewe aliniplease akaniambia wewe ushakuwa mtu maarufu, kuna vitu vingine natakiwa ukaze. Yaani mimi nilivyo, yani nilivyo jinsi nilivyo, watu hawatoisha kuongea maneno kuhusu mimi. Kama mimi ninavyosikia maneno kuhusu wewe, naambiwa vitu vingi lakini sijawahi hata kuongea vitu kama hivyo ajabu. Najua wewe ushakuwa maarufu, mimi sio maarufu lakini naanza kuwa maarufu kupitia wewe. Kwa watu lazima watakuwa wanatokeza pembeni pembeni kuongea ujinga usio na maana, mambo kibao. Kwa hiyo kuwa na stamina. Vitu vingine kaushia tu. Hapo anazidi kunichanganya kuona kwamba mtu ana akili na msimamo.
Sawa sawa. Pengine sasa message moja tu kwa watu. Nataka kutuambia kwamba wewe wacheze engo zote, wasicheze kwenye engo ya Happy, sio?
Wacheze kweli kweli, yani kitu ambacho kipo wazi wacheze. Ndio maana mimi nilicomment pale. Yaani jinsi gani inaonekana kwamba yule mtu mimi namjali. Alafu sipendi mtu amuongelee ujinga. Sawa, anafanya hata kama wanajua au hata kama wao ndo wanafanya naye. Basi wafanye naye wabaki kwa privacy. Sasa kwa nini wanaletea mimi? Ndio maana nimewathibitisha kwamba hata picha pigeni, nitumieni, lakini bado atakuwa yuko pale pale na mimi. Sio nyinyi au maneno yenu ndio atafanya mimi labda ni mwache yule mtu. Sijategemea kuona kitu kikitokea cha kutokea kwamba tutapishana kauli tutakuwa tupo sawa basi. Lakini sio kwa maneno yao ya ajabu ajabu upuuzi yakitokea iko kitu.
Nataka kuniambia ukiona picha za mpenzi wako hapa bwana.
Najua hazito kuwepo, ndio maana najiamini.
Tia doa nitakupa chikimami, bado nipo nawe hadhira kwa fanani. Wakikutia doa nitakupa chikimami, bado nipo nawe hadhira kwa fanani.
Mimi kikubwa nawapenda, napenda wanavyonisupport, wanasupport muziki wangu na kila siku nazidi kuwa mkubwa, kwa hiyo nafurahi. Na niliahidi kwamba nitakuwa natoa ngoma zangu kadri vile nilivyopanga mtiririko wangu wa kutoa ngoma. Nadhani saizi kuna ngoma nakaribia kuiachia, sijui lini, lakini nakaribia kuiachia. Lakini itatoka pamoja na video ile ya Tuesale, ile ngoma nafanya na Mr Blue. Nitazitoa zote siku moja, video na video ya Tuesale na audio mpya na video mpya. Yeah, lakini sijui lini hapa katikati.